Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Mshukiwa aliyehusika kumpiga risasi na kumjeruhi vibaya mhudumu wa mbwa msanii Lady Gaga mwaka 2021 amehukumiwa miaka 21 jela kwa kosa hilo. James Howard Jackson mwenye umri wa miaka 20 amehukumiwa miaka 21 jela kwenye mahakama huko Los Angeles nchini Marekani baada ya kukutwa na hatia ya kumpiga risasi mhudumu wa mbwa mwimbaji huyo mwezi Februari, ilikuwa ni tarehe 24 mwaka 2021, katika tukio la wizi wa mbwa wawili waliokuwa wanamilikiwa na msanii huyo, yani Lady Gaga. Katika tukio hilo, mtu aliyefahamika kwa jina la Ryan Fischer, mhudumu wa mbwa wa msanii Lady Gaga, alipigwa na risasi alipokuwa akiwatembeza mbwa wawili wa msanii huyo, ambapo mtu aliyefahamika kwa Jackson, kati ya watu watatu waliohusika kuwaiba mbwa hao, alimpiga risasi mhudumu huyo aliyekuwa akijaribu kuwapambania wasichukuliwe, na hapo ndipo alipopigwa risasi na kujeruhiwa vibaya na watu hao watatu kutoweka na mbwa hao. Na ilichukua muda mbwa hao kuweza kupatikana pale ambapo Lady Gaga alitoa ofa kiasi cha dola 500,000 kwa mtu yoyote ambaye angewapata mbwa hao ama kuwarejesha, na ikawa hivyo. Mshukiwa huyo baadaye alikamatwa na kushikiliwa kwa muda hadi mwezi Aprili kwa mwaka 2022 alipoachiwa kimakosa baada ya maofisa wa usalama kuchanganya mafaili na kisha kumrejesha tena kifungoni mwezi wa Agosti, ambapo siku ya jana Jumatatu alihukumiwa rasmi kwa kukutwa na makosa ya wizi, unyang'anyi kwa kutumia silaha na shambulizi la kutaka kutekeleza mauaji la kumpiga mtu kwa risasi. Hii hapa ni SNS Minigen.